Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme tu baada ya kutembelea majengo haya na nikiangalia gharama, ukweli ni kwamba sijaridhishwa kabisa na gharama za haya majengo. Yaani mimi sioni kitu cha kujengwa hapa kwa bilioni 4 na milioni 650. Nikitazama hapa majengo haya, nikitazama kwa mfano kama pale kuna choo kile, kwa sababu wanasema kuna majengo 7, wanahesabu na kile choo ni jengo, wanahesabu na kale kasoo ni jengo. Kwa hiyo ni majengo ya maana ambayo nimeyaona ni lile jengo la utawala, lile ambalo lina madarasa na karakana, bwalo la chakula na hosteli. Kwangu mimi hayo ndio naweza nikaita majengo. Mengine ni kama mabanda na vingine ni vibanda, maana kuna banda na vibanda. Hatujawatendea haki watu wa Karagwe. Hizi fedha ni nyingi sana, bilioni 4 na milioni 650, lakini ukizitazama yani huzioni. Na kibaya zaidi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, majengo haya yanajengwa kwa matofali ya kuchoma. Nimeuliza bei ya tofali ya kuchoma, nimeambiwa kwa hapa Karagwe wanauza shilingi 80. Ndio bei ya tofali ya kuchoma, ndugu zangu wa Karagwe, ndio yenyewe au ni sio? Kwa hiyo tuchukulie hata kama ingekuwa 100, wanasema ndio yenyewe shilingi 80, hata kama ingekuwa tofali moja shilingi 100 100. Sasa mtu na bilioni 4 na milioni 650 kweli kwa majengo haya? Kweli kwa majengo haya kweli bilioni 4, matofali ya 100 100, mimi nimepandisha bei, so wamenunua 80, mimi tuchukulie wamenunua 100 100. Kuna majengo kweli ya kufikisha bilioni 400 650. Tumwogope Mungu. Kwa hiyo mwenyekiti, hapa kwa kweli sioni mimi value for money, yaani thamani ya fedha zilizokuja na kitu ambacho Wanakaragwe mnawapa hamjawatendea haki. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nakuagiza, bahati nzuri fedha nyingi haijalipwa, fanya ukaguzi mara moja na ndani ya wiki 2 ukaguzi ukamilike. Wanaojenga majengo ni wakala wa majengo wa TBA. Kwa hiyo ni taasisi ya serikali, na tumekuwa tunashuhudia jinsi serikali inavyofanya kazi. Ukiangalia kwa mfano milioni 500 majengo haya ya vituo vya afya yanaonekana jamani. Ukiangalia milioni 1.5 zinazojenga hospitali za wilaya majengo si yanaonekana. Lakini ukiangalia tena majengo mengine kwenye shule, tunatoa milioni 20 unajenga darasa, unatoa milioni 80 unajenga bweni, milioni 100 unajenga bwalo. Kwa hiyo kwa kweli kwa hapa ukaguzi mwenyekiti ufanyike, na kwa sababu fedha nyingi bado haijalipwa, fedha zilipwe kulingana na gharama halisi za ujenzi. Mimi sina shida na Wanakaragwe, tulishapanga kuwaletea bilioni 4 na milioni 650. Kama kutakuwa na chenji inayobaki itabaki hapa hapa, tuongezee majengo mengine.